Kwa majina naitwa Siajali Lunebege Malembeka. Mimi ndiye mzazi wa watoto watatu ambao ni njiti. Watoto watatu hawa nimejifungulia hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center. Ndipo nilipowapatia hawa watoto, na washukuru wauguzi na madaktari kwa moyo wao. Kwa kweli haikuwa jambo jepesi kulingana na hali niliyokuwa nayo. Ilikuwa ni katika kutafuta msaada. Baada ya kuwa tumeona tumepata changamoto na gharama zilikuwa ni juu, ndipo tulipopata muda na wasaa wa kutafuta namba yake ili atupatie msaada. Ni kiasi cha shilingi milioni 1 nafikiri na point. Tunashukuru sana kwa uteuzi wa Mheshimiwa Rais wetu mama kwa kuteua viongozi wa namna hiyo, kumteua Silaa mwenye moyo kama huo, pia endelee na moyo huo huo na kuwasaidia watu wengine, maana watoto njiti kuwatunza ni changamoto kubwa sana. Wito wangu kwa serikali, natamani mama yangu mpendwa Mama Samia Suluhu aongeze vifaa na vitendea kazi kwa hao watoto njiti, maana wanahitaji msaada mkubwa. Ningependa kupatiwa msaada pia wa matunzo ya watoto, maana wa kutunza watoto watatu kwa sisi wazazi pekee ni changamoto. Hivyo tungehitaji serikali pia itusaidie kutusaidia kuwatunza watoto, maana pia tuna watoto wengine nyumbani.
Naitwa Nehemia Livingstone, ni baba watatu, na kwa kweli ilikuwa ni safari ndefu sana kwa hali aliyokuwa nayo mke wangu, kwa sababu pressure ilikuwa inasumbua na mwili mzima ulikuwa umevimba. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana kunyanyuka, kufanya nini, ilikuwa ni ngumu sana. Kiukweli kuna changamoto kubwa sana kwa kuwalea watoto njiti. Kwa sababu kwanza ni wadogo sana. Kwa hiyo inahitaji roho pia ya ziada kuwahudumia, maana wanakuwa vidogo vidogo sana. Lakini nashukuru kwa uongozi na wa madaktari walitusaidia, walitupa ule ujasiri wa kuwahudumia, maana ndio mara ya kwanza. Ni jambo kuu ambalo naweza kusema tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa wafanyakazi wake ambao wana moyo wa utu. Sisi hatujawahi kuonana na Mheshimiwa Jerry Silaa hata siku moja. Lakini alivyonisikiliza tu kwenye simu nikamueleza, basi aliangalia changamoto tuliyokuwa nayo na alitatua bila kujiuliza mara mbili wala kufanya chochote. Na alikuwa kwenye majukumu yake, lakini aliacha kwa muda kwa ajili ya kutuhangaikia sisi. Kwa hiyo kiukweli tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Dr. Leonard Bernard Steven, ni daktari wa pediatric ambao huwa unajumuisha watoto wadogo ambao wamezaliwa wako chini ya uangalizi wa ICU tunaita NICU, pamoja na kitengo cha Kangaroo Mother Care au tunaita KMC, pamoja na pediatric ambao ni watoto zaidi ya mwezi mmoja. Hawa watoto watatu tuliwapokea kutoka moja kwa moja kutoka theater kwa sababu mama alifanyiwa upasuaji. Kwa hiyo tuliwapokea wakiwa wadogo sana. Mtoto wa kwanza alikuwa na kilo 1.9, mtoto wa pili alikuwa na kilo 1 na mtoto wa tatu alikuwa na kilo 1.4.
Kwa majina naitwa Richard Ngewano, ni in charge wa KMC ward. Tulipopokea watoto, hawa watoto walizaliwa na mama kwanza alikuwa na preeclampsia. Kwa hiyo alijifungua kwa wiki 31. Baada ya kujifungua alijifungulia theater. Baada ya hapo tukaenda kuwapokea, tukapeleka NICU. Baada ya kuwapeleka NICU sasa ndio tukaanza na management za nursing care plan ambazo tukawasaidia, tukamonitor kila kitu. Kwa kweli endapo angecheleweshea huduma mtoto angepoteza maisha.
Kwa majina naitwa ndugu Nathan Kimaro. Mimi ni mfanyabiashara, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa vijana CCM mkoa, lakini kada Chama cha Mapinduzi. Leo tuko hapa katika hospitali yetu ya Arusha Lutheran Medical Center ambayo ni hospitali yenye kutumainiwa, yenye kutegemewa na wakazi wa Arusha pamoja na Tanzania kwa ujumla.
Lakini kikubwa tulichokileta leo ni kuendeleza kufurahia matendo ya huruma mazuri ambayo amefanya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, William Silaa, baada ya kupata kupigiwa simu na Watanzania na kuombwa msaada kutokana na kawaida yake, haiba yake ya kuwajali watu na kuwajali wanyonge, aliweza kuwasaidia ndugu zetu hao. Lakini pia nitumie fursa hii kubwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Dr. Samia Suluhu kwa kuwateua viongozi ambao kiukweli wanabeba moyo wa aina alionao yeye, moyo wa kuhurumia wanyonge, moyo wa kuchukua hatua kwa haraka. Utaona ni waziri wa ardhi, utaona ana shughuli nyingi katika jimbo lake, ana shughuli sehemu mbalimbali, lakini ameguswa kikamilifu kusaidia watu hawa. Lakini pia niwapongeze madaktari wa Arusha Medical Center kwa namna ya kipekee sana. Ni watu wenye ukarimu, ni watu wenye upendo, ni watu ambao hawatufahamu, wametupokea kwa ukarimu aina zote, na wanaonekana wana ari, wana nguvu, wako tayari kufanya kazi na kuwahudumia wagonjwa aina zote. Hiyo nimalizie pia kumpongeza sana wazazi, baba wa mtoto na mama wa mtoto, kwa ujasiri mkubwa wa kuona ya kwamba na kuamini ya kwamba viongozi wa serikali walioteuliwa na Rais Samia wanaweza kukimbiliwa na wakapiga simu na wakapata msaada. Kwa hiyo ni lakini pia kwa namna ambayo wamependana, ni ngumu sana ukuta kina baba ambao wako na wake zao mpaka kwenye swala hili la uzazi. Mara nyingi watu wengi wanakimbia, lakini yeye amekuwa bega kwa bega. Kwa kweli ni ushujaa wa ajabu, ni ushujaa wa hali ya juu. Nimpongeze mganga mkuu na mkurugenzi wa hospitali kwa namna ambavyo amekuwa na moyo wa kipekee, na mimi naiona hospitali hii kuwa katika viwango vya kimataifa kutoka sasa, kwa sababu moyo wake ni moyo mzuri, ni moyo wenye ukarimu, ni moyo wenye upendo, na ni msikivu, na ni mtu ambaye kiukweli anaishi kabisa ndoto za hospitali. Na kwa sababu hospitali iko chini ya kanisa, tumeona uwepo wa Mungu katika jambo hili, maana mpaka sasa hivi linavyoenda na linavyokuwepo ni mambo tu ya kimungu ya kushuhudia. Kwa hiyo nipende kushukuru na nimpongeze sana Jerry Silaa kwa moyo wake huu. Sisi marafiki zake tutaendelea kuwa sehemu ya kumsapoti kwenye mambo mengi ya ukarimu ambayo anafanya hapa Tanzania kwa ajili ya wanyonge. Asante sana.